Yes, je, unajua ni watu gani wapo katika hatari ya kupata UTI? So kaa na mimi. Yes. So watu wenye kutumia mipira ya mikojo kwa muda mrefu wapo kwenye hatari ya kupata UTI na Pampers. Lakini pia watu wenye matatizo ya mfumo wa mkojo, kwa mfano figo, mirija, kibofu, lakini pia watumiaji wa njia fulani za uzazi, kwa mfano kuna condom, lakini diaphragm, etc. Lakini pia watu wenye mahusiano ya kimapenzi yanaweza kuhamisha bakteria, lakini hasa ni wale watu wanaofanya mapenzi kinyume na maumbile. Hawa watu wapo katika hatari kubwa ya kupata UTI pia. Lakini pia wanawake, na hii ni kutokana na maumbile yao. Yes. Lakini pia kuna wajawazito. Lakini pia watu wenye kisukari wapo kwenye hatari ya kupata UTI. Lakini pia watu wenye mfumo dhaifu wa kinga. Thank you.